Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu Waislam, katika hii clip ya leo insha Allah, Mwenyezi Mungu akituwafikia, nataka tugusie miongoni mwa ahkam za siku ya Eid al-Fitri ama ahkam ya siku ya Eid. Lakini kabla dhalika, Ramadhani inaelekea kumalizika na kila mmoja unamsikia akisema kwamba Ramadhani imeenda mbio, Ramadhani imeenda haraka, Ramadhani imeenda kwa kasi. Naam, na hilo sio jambo la kushangaza. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, kitabu chake kitukufu, kashatuambia zamani sana kwamba ayaman ayaman ma'dudat, hii Ramadhani itakuwa ni masiku ya kuhisabika, masiku machache sana. Sasa binadamu hapaswi ama asiwe ni mtu mwenye kushangaa kwa Ramadhani kukimbia kwenda mbio, kwa sababu Mola akatutahadharisha zamani sana kwa kutuambia ayaman ma'dudat. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, lililobaki tuzidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zote ambazo kwamba tumeweza kuzitekeleza katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuanzia qiyam, siyam na sadaqat ambazo kwamba tumezitoa. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kuzitakabali hizi amali zetu, kwa sababu kutenda huenda ikawa ni rahisi kwa baadhi ya watu, lakini suali linakuja, je, unapotenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ama una uhakika Allah Subhanahu wa Ta'ala kakutakabalia hayo matendo yako? Kwa hivyo tukithirishe kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa vile Ramadhani inaelekea ukingoni, tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala azitakabal amali zetu zote ambazo kwamba tumezitekeleza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Naam, tukiingia katika ahkamu ambazo kwamba zinapatikana katika siku ya Eid ni kwamba jaala Allah Subhanahu wa Ta'ala fi Eid ahkaman mutaaddida. Jaala Allah fi al-Eid ahkaman mutaaddida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika yaumul Eid kuna ahkamu ambazo kwamba ni nyingi sana ambazo kwamba mwanadamu ama Muislamu anafaa azitekeleze. Jambo la kwanza min ahkami yaumul Eid ni kwamba istihbabu takbir fi lailati al-Eid. Jambo la kwanza ni kwamba imependekezwa ndani ya siku ya Eid watu walete takbir ndani ya usiku wa Eid. Na takbiri zinaanza wakati gani? Min ghurubi shamsi, kuanzia jua linapozama, akhir yaumi min Ramadhan, ile siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Waislamu wanatakiwa waanze kuleta takbir za kumkabir na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na taban hizi takbir zinaanza baada ya jua kuzama siku ya mwisho ya Ramadhani, ila hudhuri al-imami lis-sala, mpaka pale imamu atakapoingia katika viwanja ili watu waweze kuswali sala ya Eid. Jambo lingine, ama kabla tujaingia kwenye jambo lingine, sigha hii takbir ambayo kwamba watu wanafaa kutekeleza katika hii siku ya Eid, sigha yake inakuwa vipi? Namna yake inakuwa vipi hii takbir? Muislamu anafaa akabir mara tatu: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kwa namna hii. Na yambaghi an yarfaa al-insan sautahu, itakuwa ni wajibu kwa huyu Muislamu ama mwanadamu anapoleta hizi takbir awe atanyanyua sauti yake iwe inasikika pale anapoleta dhikri kama hii tukufu. Katika sehemu gani? Katika sehemu mfano wa masoko, misikitini na majumbani mwetu, tunapoleta hizi takbir tunafaa tunyanyue sauti zetu. Wala tarfa'u nisaa aswatahunna, lakini kina mama ama wanawake hawapaswi kunyanyua sauti zao pindi wanapotekeleza dhikri kama hii tukufu. Jambo lingine ambalo kwamba linatufaa tufanye katika hii siku ya Eid ni kwamba yakulu tamarat witra, Mwanadamu anafaa ama Muislamu anafaa kula tende, lakini tende zenyewe ziwe katika hisabu ya witri. Mathalan ale tende tatu, tende tano. Naam, kabla hajatoka kuelekea katika sala ya Eid. Mwanadamu ni sunna kwa Muislamu ambaye kwamba amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, akitoka nyumbani kwake kabla hajaswali ile salatul Eid alfitri, anafaa kula tende, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana la yaghdu yawm alfitri hatta yakulu at-tamarat, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa hatoki kuelekea kwenye sala ya Eid mpaka alitende. Jambo lingine ambalo kwamba linatupasa sisi kama Waislamu kulifanya katika siku hii tukufu, siku ya Eidul Fitri, ni kwamba yalbasu ahsana thiyabahu, mwanadamu Muislamu anafaa kuvaa nguo ile nzuri sana ambayo kwamba inapendeza kwake yeye. Wa hadha lirijal, na jambo kama hili la kuvaa nguo nzuri, nguo ya kupendeza ni kwa wanaume peke yake. Ama nisa, ama kwa wanawake, fala talbasu thiyaba aljamila inda alkhuruj, wanawake hawapaswi kuvaa nguo nzuri pindi wanapotoka kuelekea kusali salatul Eid. Liqauli almustafa sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, waliyakhrujna tafilatin, wanawake wakitoka, ay fi thiyabin adiya, wanawake wanapotoka kwenda kwenye sala za Eid watoke hali ya kuwa wamevaa nguo zao za kawaida. Wayuhramu alaiha, na ni haramu juu ya wanawake an takhruja ama an takhrujna mutatayiba ama mutatayibatin mutabarrijatin, wanawake wanapotoka kuelekea katika hii sala ya Eid hawafai kutoka hali ya kuwa wamejipaka manukato ama wametoka na mapambo, wamejipamba. Hadha haramun alaihinna, ni haramu kwa wanawake wa Kiislamu wanapokwenda katika sala ya Eid wao wametakuwa wamejipamba, wamejipaka manukato. Hili si katika mafunzo ya dini yetu ya Uislamu. Ama jambo lingine ambalo kwamba linatufaa tufanye sisi Waislamu, istahabba baadhi ulamai an yaghtasila al-insan li salati al-Eid, baadhi ya wanavyuoni wa dini yetu ya Uislamu wamependekeza kwamba mwanadamu ama Muislamu awe atafanya jambo la kuoga kabla ya kutoka kuelekea kwenye sala ya Eid, lianna dhalika marwiyun an ba'd salaf, kwa sababu jambo kama hili limepokewa ama limesimuliwa na baadhi ya wema waliotangulia. Walghaslu liidi mustahabun, kuoga katika ile siku ya Eid ni jambo ambalo kwamba limependekezwa. Kama shuria liljumua, kama vile ilivyokuwa Idi ndogo, Idi ya wiki Ijumaa, watu wamependekezwa kuoga siku kama hii. Kadhalika maulama ama salafu na salih wameonelea kwamba itakuwa ni jambo la kupendeza sana ikiwa Muislamu atatoka nyumbani kwake kuelekea kwenye viwanja vya salatul Idi ikiwa amejinadhifisha kwa kuoga. Jambo lingine ambalo kwamba tunafaa tufanye katika siku kama hii ya Eid ni salatul Eid. Waislamu wanafaa kwenda kuswali sala ya Eid, kwa sababu hii sala ya Eid kuna riwaya, kuna ikhtilafu baadhi ya maulama, kwa sababu wengine wao wamesema ni sunna, na si sunna tu, bali ni sunnatun muakkada, ni sunna ambayo kwamba imekokotezwa ama ni sunna ambayo kwamba imetiliwa mkazo. Na baadhi yao wakasema fardhun kifaya, ni kwamba salatul Eid ni faradhi inayotosheleza. Wa baadhuhum qal, na baadhi yao wakasema fardhu ainun, ni faradhi ya lazima, na yoyote ambayo kwamba atawacha basi anapata madhambi. Lakini kauli iliyokuwa na nguvu ni kwamba salatul Eid ni sunnatun muakkada, ni sunna ambayo kwamba imekokotezwa. Hapa nataka kuleta taaliq kidogo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anatuambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yote ambayo kwamba ametuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anatuamrisha kwamba tuwe tutayachukua, tutayapokea, na yale yote ambayo kwamba ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwe tutaepukana nayo. Lakini cha kushangaza, Muislamu anaweza kuacha sunna ati kwa kisingizio ni sunna.
Na Mungu anatuambia wama atakumur rasul fakhudhu. Mtume ametuletea salatul Eid, Mtume ametuletea sunna nyingi sana, lakini utapata baadhi ya Waislamu wanawacha sunna kwa kisingizio kwamba ni sunna, yani kwamba akitofanya hapati dhambi, na hili sio jambo zuri. Huyu aliyotuletea haya mambo ni Mtume mbora wa viumbe. Tunapomfuata tuna thawabu nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sunna zimeletwa kufuatwa na wala sunna hazikuletwa kuachwa. Jambo lingine ambalo kwamba linatupasa sisi kama Waislamu kufanya katika hii siku tukufu, siku ya Eid, ni kwamba kuna siku huenda ikaangukia Eid, ikaangukia siku ya Ijumaa. Maana usubuhi utasali siku ya Ijumaa ndio Eid, kisha hiyo siku ya Ijumaa watu wanafaa kusali Eid. Je, inakuwaje hapa? Basi inasemekana kwa wanavyuoni kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ijtama'at al-jum'a wal-Eid fi yawmin wahid, Ijumaa na Eid zikikutana katika siku moja, fatuqamu salata al-Eid wa tuqam kadhalika salata al-jum'a, sala ya Eid itasaliwa na kadhalika salatu al-jum'a pia itasaliwa, kama yadullu alayhi dhahir hadithi Nu'man ibn Bashir, kama inavyotuonesha kwa udhahir, kwa uwazi hadithi ya sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Nu'man ibn Bashir alladhi rawahu Muslim fi sahihi, hadithi ambayo kwamba ameipokea ameielezea Imam Muslim katika sahihi yake. Walakin man hadara ma'a al-imam, yoyote ambaye kwamba atahudhuria pamoja na imam salata al-Eid, kwenda kuswali sala ya Eid, inshaa falyahdhuru al-jum'a, akitaka atasali sala ya Ijumaa, wa inshaa falyusalli dhuhran, na akitaka mtu kama huyu aliyehudhuria salatu al-Eid na imam, akitaka atasali salati dhuhri, Ijumaa kwake itakuwa sio lazima. Lakini haipaswi Waislamu kufunga misikiti ati watu wasiswali kabisa. La, imamu wa msikiti anafaa afungue msikiti, watu waende, anayetaka kwenda kuswali. Kwa yule hakuswali Eid itamlazimu faradhi, itakuwa pale pale Ijumaa kwake anafaa kuswali. Lakini wale ambao kwamba sheria imetoka, wale ambao kwamba wameswali salatul Eid na imamu, basi Ijumaa kwao akitaka atasali, lau atakuwa mashughul na mambo ya Eid basi atasali salatu adhuhuri. Na jambo lingine ambalo kwamba linahusiana na siku ya Eid na min ahkami yaum al-Eid khasatan Eid al-Fitr annahu tufradu fihi zakat al-fitr, ndani ya yaum al-Eid al-Fitr imefaradhisha ndani yake Waislamu watoe zakatul fitri. Faqad amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hili jambo la Eid zakat al-fitri ni jambo ambalo kwamba maulama na mashekhe wanaliongelea kwa upana, hakuna haja kueleza kwa undani. Lakini qad amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an tukhraja qabla salati al-Eid, Mtume ameamrisha kwamba zakatul fitri itolewe kabla ya sala ya Eid kusaliwa. Lakini yajuzu, itajuzu mtu akitoa hiyo zakatul fitri biyaumin au yaumaini, kwamba atatoa siku mbili kabla ya Eid ama siku moja kabla ya Eid. Ni katika nyakati ambazo kwamba zinajuzu mtu kutoa zakatul fitri. Ndugu zangu Waislamu, na jambo la mwisho ambalo kwamba sisi kama Waislamu tunafaa kufanya katika siku ya Eid ni kwamba yuhanni unnasa ba'dhum ba'd, watu wanafaa kupongezana kwa kuingiliwa na siku tukufu, siku ya furaha. Watu wamekamilisha Ramadhan siku 30 ama siku 29 kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tunapoingililiwa na yaumul Eid, na hasatan sisi tunaingiliwa na Eid al-Fitri, basi Waislamu wanafaa wapongezane. Lakini utapata kuna mambo ya uzushi yamezuka ndani yake, kwamba watu wakienda kupongezana watu wanasahau, wanapeana mikono wanaume kwa wanawake, na haya ni mambo ambayo kwamba na hawa watu ambao kwamba wanapeana mikono wanaume kwa wanawake, unaweza utapata mara nyingi hata sio maharim, ni watu adi, watu ajnabi wanapeana mikono, na ni jambo ambalo kwamba dini yetu hairuhusu watu ambao kwamba ni ajnabi, mume na mke, kupeana mikono na kupongezana katika hili suala zima la Eid al-Fitri. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala, inapo mwezi unapoonekana, atujalie na tuweke nia kuyatekeleza haya mambo yote ambayo kwamba tumeyataja katika clip kama hii, na sambaza clip kama hii Ili na wewe pia uweze kujipatia thawabu mwenzako akisikia video kama hii na akiyatekeleza yale ambayo kwamba tumeyataja katika video kama hii. Nasalullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.